Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Alhamis ya tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa zilizoweza kujiri katika nyanja ya kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni mzima wa afya, lakini pia natumai kwamba ni mzima wa afya. Karibu sana kuweza kufahamishana na kuweza kufahamu yale yaliyojiri katika nyanja ya kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni katika mbio ama ni vita nzito katika mbio za kwenda tuzo za mfungaji bora katika ile listi ya ama kwa sababu msimu wa ligi kuu 2023-24 na kwenda ukingoni, na hii hapa ni listi ambayo imekuwa ni vita nzito kati ya Stephane Aziz Ki na Feisal Salum Feitoto, ni wakiwa wanachuana katika ile listi ya vinara mabao baada ya raundi 28 ligi kuu 2023-24, na wako watu 20 hadi sasa waliofunga angalau magoli 6 kwenye ligi kuu NBC hadi sasa, ikiwa ligi imekamilisha raundi 28 kati ya raundi 30. Na nafasi ya kwanza imeweza kukamatwa na Stephane Aziz Ki ambaye ana magoli 17 akiwa na asisti 8. Nafasi ya pili imekamatwa na Feisal Salum Feitoto akiwa na magoli 16 akiwa na asisti 7. Waziri Junior wa KMC akiwa nafasi ya tatu akiwa na magoli 12 na asisti 1. Maxi Nzengeli akiwa na magoli 10 na asisti 2 akiwa ameshikilia nafasi ya nne. Mudathir Yahya Abbas akishika nafasi ya tano akiwa na magoli 9 akiwa na asisti 3. Marouf Tchakei yeye akishika nafasi ya sita akiwa na magoli 9 akiwa na asisti 3. Saido Ntibazonkiza wa Simba Sports Club akishika nafasi ya saba akiwa na magoli 9 na asisti 3. Jean Baleke mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club akishika nafasi ya nane akiwa na magoli 8 akiwa na asisti 1. Kipre Junior wa Azam FC yeye yupo nafasi ya tisa akiwa na magoli 8 akiwa na asisti 9. Samsoni Mbangula Madeleke akiwa nafasi ya 10 akiwa na magoli 8 akiwa na asisti 1. Pacome Zouzoua Young Africans yeye ameshika nafasi ya 11 akiwa na magoli 7 na asisti 4. Adam Adamu Mashujaa FC akiwa na magoli 7 akiwa na asisti 2 akiwa ameshika nafasi ya 12. Prince Dube wa zamani wa klabu ya Azam FC yeye yuko nafasi ya 13 akiwa na magoli 7 akiwa amemaliza na asisti 2. Eric Okotu akiwa nafasi ya 14 akiwa na magoli 7 huku akiwa hana hata asisti moja. Gibril Sillah wa Azam FC akiwa anashika nafasi ya 15 akiwa na magoli 7 yeye akiwa ametoa asisti 4. Clatous Chota Chama wa Simba Sports Club akiwa ameshika nafasi ya 16 akiwa na magoli 7 yeye akiwa na asisti 6. Clement Mzize wa Yanga Sports Club yeye yuko nafasi ya 17 akiwa na asisti 6 pamoja na magoli 6. Elvis Rupia wa Ihefu yeye akiwa ameshika nafasi ya 18 akiwa na magoli 6 pamoja na asisti 5. Valentino Mashaka yeye akiwa nafasi ya 19 akiwa na magoli 6 na asisti 1. Freddy Kouablan wa Simba Sports Club funga funga yeye akiwa na magoli 6 akishika nafasi ya 20 akiwa hana asisti moja. Hata hebu amba tunasema kwamba msimu huu swali ni moja kwako mtazamaji wa Mashishi TV, hebu taja angalau top 5 yako ambayo unaiona katika msimu huu kuelekea mwishoni kabla ya msimamo wa ligi kuu ama ligi kuu ambapo ikiwa inaelekea mwishoni, nani anakwenda kuondoka na kiatu cha mfungaji bora ligi kuu, lakini pia tutajie ile top 5. Tuandikie maoni yako chini ya video. Ni Mashishi TV, the brand of East Africa. Ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Mocho Msanuaji.